أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. Sura Al-Ahzab aya 42 mpaka aya 45. Enyi mlioamini, mkumbukeni Mwenyezi Mungu kwa wingi na mtukuzeni asubuhi na jioni. Yeye ndiye anayewarehemuni na malaika wake ili kuwatoeni katika giza kuwapelekeni kwenye nuru, naye ni mrehemevu kwa waaminio. Maamkiano yao siku ya kukutana naye yatakuwa amani, na amewaandalia malipo yenye heshima. Kama tulivyoona katika darasa lililopita kwamba zile nyumba ambamo Mwenyezi Mungu zimeamriwa kwamba zipandishwe madaraja, basi Mwenyezi Mungu hutukuzwa asubuhi na jioni. Aya hii hali kadhalika Mwenyezi Mungu anatuambia waaminio kwamba tumkumbuke sana Mwenyezi Mungu kwa wingi sana na tumtukuze asubuhi na jioni. Sasa tunachotakiwa kufanya ni kufanya dhikri ilahi, yani kumkumbuka sana Mwenyezi Mungu. Sasa tukitaka kuelewa neno dhikri mradi wake, ni lazima tutafute aya nyingine ambapo tunaingia katika sura An-Nahl aya 45. Tunakuta Mwenyezi Mungu anatueleza kwamba wa anzalna ilaika dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun, na tumekuteremshia mawaidha, yani hii Qur'ani tukufu ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi teremshiwa, hii inaitwa pia ni dhikra, mawaidha, ili uwabainishie watu yaliyoteremshwa kwao na ili wapate kufikiri, wapate kutafakari. Kwa hiyo neno dhikra, ukichukua vitabu vya kamusi ya lugha, kwa mfano kitabu cha Lane na kadhalika, wanasema tafsiri yake ni mawaidha, na hali kadhalika lina maana ya ukumbusho. Pia kitu kuwa katika akili na kisisahauliwe, hiyo pia ni dhikr. Utukufu na heshima pia linaingia katika maana ya neno dhikr. Kitabu chenye maelezo ya dini na kanuni za dini, hicho pia kinaingia katika maana ya dhikr. Usemi ulio imara na wenye nguvu, hiyo pia inaingia katika maana ya dhikr. Kwa hiyo hapa tunaelezwa kwamba sifa zote hizi zitapatikana ndani ya Qur'ani tukufu. Kitabu hicho cha Qur'ani tukufu kinamsaidia mtu kumkumbuka Mwenyezi Mungu, Pili, kinamsifu na kumtukuza Mwenyezi Mungu. Tatu, wanaotenda sawa na mafundisho ya Qur'ani tukufu hupata heshima na utukufu. Nne, kina maelezo ya dini ya Kiislamu. Tano, kina nguvu na imara, wala mafundisho yake hayana shaka, yamenyoka kabisa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu katika sura hii Al-Ahzab anatueleza kwamba tumkumbuke Mwenyezi Mungu mko sana. Yaani lazima tusome sana Qur'ani tukufu na yale mawaidha na nasaha zilizomo ndani ya Qur'ani tukufu. Kwa hakika tutapata njia nzuri sana ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu, ya kufanya dhikri ilahi ndani ya Qur'ani tukufu. Kwa hiyo kama tunataka nyumba zetu zitoke ndani ya nyumba hizo watoto ambao watakaokuwa wacha Mungu wenye madaraja ya juu ya kiroho na ambayo na ya kidunia pia, basi ni lazima tufuatishe sana mafundisho ya Qur'ani, tuhakikishe kwamba Qur'ani inasomwa sana na maagizo yake yanatekelezwa ndani ya nyumba zetu. Ndio anasema dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila, na mtukuzeni asubuhi na jioni, yani katika nyumba hizo awe anasifiwa. Huwa alladhi yusalli alaykum, yeye ndiye anayewarehemuni, wa malaikatuhu, na malaika wake. Sasa neno hapa maana yake ni kwamba yusalli, huwa alladhi yusalli alaykum, yeye Mwenyezi Mungu ndiye anayewarehemuni. Kwa hiyo neno kuswali maana yake pia ni kurehemu. Ingawa mtu mwingine anaweza akasema wote zama, anaweza akaitoa makosa aya ile ya Qur'ani tukufu, kama ametokea baadhi ya watu pia wamefanya hivyo. Nasema tizama, Qur'ani tukufu inasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, yani Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamsalia nabii. Wanasema basi na maana kwamba hapa mradi wake ni kwamba wanamwabudu nabii. Si kweli hata kidogo, ni kwa sababu tu ya kutokuelewa. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba neno swali mara yake mradi wake ni kurehemu pia, kama vile sura hii ya Al-Ahzab aya 44 inavyotufafanulia kwamba huwa alladhi yusalli alaikum, yani yeye Mwenyezi Mungu ndiye anayewarehemuni. Yani sio Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata sisi pia binadamu Mwenyezi Mungu anarehemu, lakini kwa sharti kwamba tuwe tumefuata mafundisho aliyoleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yeye ndiye anayewarehemuni na malaika wake pia. Najua ni kwamba malaika kuturehemu, kuombea kwa Mwenyezi Mungu rehema na nini na kadhalika, na Mwenyezi Mungu kuturehemu na kutushushia zile baraka kupitia malaika wa Mwenyezi Mungu ambao wanakuja daima kuleta ufunuo na kadhalika na kuongoza watu na kuelekeza mioyo ya watu, ambao ndio kazi hizi za malaika kuhakikisha kwamba ujumbe wa wale watu wa Mwenyezi Mungu unaenea. Kwa hiyo anasema liyukhrijakum minadh-dhulumati ila an-nur, ili kuwatoeni katika giza kuwapelekeni kwenye nuru. Wakana bilmu'minina rahima, naye ni mrehemevu kwa waaminio. Kwa hiyo wanaturehemu kwa njia gani? Ya kututoa kwenye giza ili kutupeleka kwenye nuru. Tahiyatuhum yawma yalqawnahu salam, maamkiano yao siku ya kukutana naye yatakuwa amani. Yani siku ambapo waaminio watakutana na Mwenyezi Mungu itakuwa ni amani, kutakuwa hakuna hofu na kadhalika. Wa a'adda lahum ajran karima, na amewaandalia malipo yenye heshima, amewaahidi malipo yenye heshima. Kwa hiyo njia ni hii kwamba kumkumbuka Mwenyezi Mungu kila wakati, unamfikiria Mwenyezi Mungu unapowaza, unahakikisha kwamba je, mawazo haya Mwenyezi Mungu anayapenda au anayachukia? Kama anayachukia, unaomba istighfar, unaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu akusamehe na mawazo yale. Kauli yote unataka kutoa, unaifikiria, je, Mwenyezi Mungu anaipenda? Kama anaipenda itoa, kama haipendi unajizuia kuitoa kauli hiyo na kuomba istighfar. Istighfar maana yake kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na pia kumwomba ulinzi katika siku za usoni kwamba akulinde na vitu kama hivyo ambavyo vinamuudhi Mwenyezi Mungu. Tendo lolote unataka kutenda, kama unaona linamuudhi Mwenyezi Mungu, basi unajizuia na kuomba istighfar kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa kuna wema mwingine, ule wema tumeuona mwanzoni ni wema ambao unamgusa mtu binafsi. Sasa uko wema ambao unamgusa viumbe wengine wa Mwenyezi Mungu. Mmoja wapo ni hii dhikrullah. Dhikrullah ni wema, kumkumbuka Mwenyezi Mungu, kumtaja Mwenyezi Mungu, kumtukuza Mwenyezi Mungu. Kwa hakika huu ni wema ambao licha ya kutugusa sisi binadamu, pia unawagusa viumbe wengine min ghairi ya binadamu, yani malaika. Kwa mfano, kumkumbuka Mwenyezi Mungu na kuzitafakari sifa zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema malaika hukimbilia sehemu ambapo Mwenyezi Mungu hutajwa na kupazunguka. Sasa tunaweza tukaelewa kwamba namna gani nyumba zetu zinanyanyuliwa madaraja, kwa sababu sehemu ambapo Mwenyezi Mungu anatajwa na kukumbukwa, Malaika wanateremka. Ndio maana kuna aya ya Qur'ani tukufu Mwenyezi Mungu anasema kwamba innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika, hakika wale wanaosema kwamba Mwenyezi Mungu ndiye Mola wetu halafu wakadumu katika hali hiyo, kwa hakika hao ndio watu wenye kumkumbuka Mwenyezi Mungu kila wakati. Matokeo yake ni nini? Tatanazzalu alaihimul malaika, huwateremkia malaika Mwenyezi Mungu. Na malaika wa Mwenyezi Mungu ndio viumbe wale wa kiroho ambao kazi yao kupandisha madaraja ya kiroho. Kwa hiyo kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba malaika hukimbilia sehemu ile popatajwa Mwenyezi Mungu na kukumbukwa na kutukuzwa, basi vivyo hivyo tuelewe kwamba kwa kufanya dhikri lahi tutakuwa tumefanya wema ambao umewagusa malaika wa Mwenyezi Mungu, wema ambao umewafurahisha malaika wa Mwenyezi Mungu. Kwa hakika watapakimbilia kwa nyumba zetu, tuhakikishe kwamba zinateremkiwa na malaika wa Mwenyezi Mungu kwa kusoma sana Qur'ani tukufu na kumtaja sana Mwenyezi Mungu kama vile alivyomtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia Qur'ani tukufu na hadithi na kauli zake na sunna zake na kadhalika. Halafu wema wengine ambao unawagusa viumbe wengine ambao unawagusa malaika ni usafi wa dhahir, kupaka manukato, na ndio sababu imeagizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa safi na kujipaka manukato mtu aendapo sehemu zile zifikiwazo na malaika kama vile msikitini, siku za Ijumaa na kadhalika. Aliagiza hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kwa hakika malaika huwa hawapendi harufu mbaya, wanapenda harufu nzuri. Kwa hiyo utakuta kwamba unapokuwa msafi, basi uelewe kabisa kwamba unawavuta malaika kwa. Kwa hiyo ile nyumba ambayo nataka ipate baraka za kuteremkiwa na malaika, ihakikishe kwamba imekuwa ni nyumba safi. Watu wa humo nyumba wawe wenye kuoga, wenye kupiga mswaki, nyumba zao ziwe safi, vitanda viwe safi, wanafua nguo zao na kadhalika, shuka na kadhalika. Wasivumilie uchafu aina yote, mpaka jikoni kuwe kusafi, sehemu ambapo chakula nini, na mpaka chooni kuwe safi kabisa, kiasi kwamba hata mtu huwezi kula ugali bila kuona nani. Hii ni hali ambayo inatakiwa iwe safi kabisa. Sasa ukishakuwa katika hali ya usafi namna hii, basi uelewe kabisa kwamba wewe unawafurahisha malaika na malaika wao wanakuja katika nyumba yako. Malaika huwa hawaji bure bwana, wanaleta baraka, wanakuombea rehema kwa Mwenyezi Mungu na kuombea dua. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaweza akalinda athari za shetani kutokana pia na wema huu wa usafi katika nyumba tunazokaa, sehemu tunazokaa, maofisini na kadhalika, kila mahala. Kila mahala tunatakiwa tuhakikishe kwamba tumekuwa katika hali ambazo zitawaridhisha malaika wa Mwenyezi Mungu, sababu malaika wa Mwenyezi Mungu anapofika, basi hapo wale ni viumbe ambao hawana dhambi, wanaleta rehema na baraka. Na kwa hakika Muislamu wa kweli anatakiwa ayazingatie sana usafi, na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema an-nadhafatu min al-imani, usafi ni sehemu ya imani. Sasa huu usafi unamgusa malaika wa Mwenyezi Mungu na unawagusa viumbe wengine, binadamu wengine pia, sababu unapokuwa msafi unanukia vizuri, hata wale walio karibu nawe wanafurahi. Ukiwa ndani ya basi, kama unanukia perfume vizuri, mtu anaona raha kabisa kuwa nawe. Lakini kama unanuka kikwapa, basi matokeo yake ni kwamba yule aliyekaa pamoja anaweza taka tapika, au kama umekula kitunguu saumu au umekula kitu chochote kile, au umevuta sigara, kinywa kinanuka, ujali kupiga mswaki, maana yuko mtu mwingine anavuta sigara wala hapigi mswaki, kunywa pombe, basi huyo mtu bana akiongea hapo ni hatari kubwa sana. Matokeo yake akiwa ndani ya basi, akiwa popote pale, unaomba huyu mtu. Mwingine anaamua kukatisha safari, anasubiri basi lingine kwa sababu ya namna hii. Lakini Muislamu wa kweli daima anatakiwa nguo yake iwe safi, mwili wake uwe safi, meno yake yawe safi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisisitiza sana usafi wa meno, akasema kwamba kama nisingeogopa hali hii kuwa ngumu, kuwa mzigo kwa wafuasi wangu, ningewaamuru kwamba kila swala wanapoenda kutawadha wapige na mswaki. Na alikuwa akitekeleza hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wale walio wapenzi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wapenzi wa Mwenyezi Mungu, basi watapenda sana kumgiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo usafi wa meno ni kitu muhimu sana, kinywa. Na utakuta kwamba maradhi mengi kwa hakika yanatokana na uchafu wa kinywa. Utakuta nakwenda sababu kinywa ni kichafu, inaweka vidudu ndani yake, hivi vidudu ndio vinaingia ndani. Wakati mwingine unakuta mtu anaumwa tumbo, hajijui kabisa kwamba kumbe sababu ni kinywa kichafu. Wakati mwingine unauma kichwa, wakati mwingine mara umeumwa hapa, mara umeumwa huku, mara umeumwa huku. Lakini kwa hakika ni kwamba sababu kubwa ni vile vidudu ambavyo umeviweka vimekaa ndani ya kinywa kutokana na uchafu. Kwa hiyo kwa hakika kupiga mswaki ni jambo muhimu sana.
Kila unapokula chochote unakula, kama una uwezo hakikisha umepiga mswaki. Kama huko mbali na nyumbani au mswaki, unaweza ukasukutua, lakini unapofika sehemu ambapo mswaki hakikisha kwamba umepiga. Tena siku hizi kuna njia nzuri, kuna ile toothpaste, ile dawa ya mswaki ambayo unapiga kwamba harufu inatoka mzuri sana kinywani mwako, hata ukiongea kila mtu anafurahi. Na kama unaweza kula vile vitu ambavyo kila unatokea harufu nzuri kinywani mwako, hivyo pia ni vizuri, ambavyo malaika wa Mwenyezi Mungu anapenda na binadamu pia wanapenda. Kwa hiyo Muislamu wa kweli kwa hakika anatakiwa azingatie sana mambo haya ya usafi katika nyumba, mazingira yake. Tusiwachafuze mazingira, tusiwe wenye kutupa takataka ovyo. Hivi vitu vyote vimekatazwa na Islam. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliagiza kwamba mitaa iwekwe safi, kusitupwe majani hovyo, kusiwekwe miba na nini na kadhalika, takataka hovyo na kadhalika. Alisisitiza sana usafi wa mazingira Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Muislamu wa kweli ambaye anataka kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, anataka kupata radhi ya Mwenyezi Mungu, ahakikishe kwamba yeye ameweka usafi wa mazingira pia hata nyumbani kwake, hata nje mtaa wake, na kuhakikisha kwamba anaagiza, anashauri watu wengine kwamba kutoa nasaha kwa watu wengine kwamba jamani, tuwekeni usafi wa mazingira. Hayo yatamfanya yeye awe apate wema, apate thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ambayo baadaye itampandisha katika daraja ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu atakuwa amefanya hivi kutokana na dhikri lahi, kwa sababu atakuwa anaelewa kwamba Mwenyezi Mungu anapenda vitu hivi. Kwa hiyo anatekeleza jukumu lake kwa kutafuta radhi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie uwezo hayo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.